Tunasema siasa zetu ni siasa safi. Siasa si matusi, siasa si kuchukiana, na siasa ni kuelimishana. Sisi ni vijana na hii ni urafiki. Si lazima tuwe tukikutana tunatusiana na tunataka kupigana. Na tumekuja hapa, si tunakuja kutembea kwa kuelimishana. Tunakuja hapa kwa sababu kama una swali kuhusu serikali niulize mimi, nitakujibu.
Umekataa kurekod na hii clip kila mtu taongea.
Hao wenzangu hawa, kama una swali waulize, watakujibu.
We, hii clip ni taongea kila mtu. Iko wapi yako?
Na nimekuja hapa kwa sababu nimeona Waluhya wangu mimi wamepotea sana, na tuna sababu zote za kusupport Mr. President. Tuna sababu zote za kusupport nani, Bwana Raila Odinga. Tuna sababu zote za kusupport Bwana Musalia Mudavadi. Mkikaa hapa nyinyi kama Waluhya, mkae mkiwa kama mko energized, msiogope.
Luhya unaongeleshwa.
Ukiangalia hizi ndevu zangu hizi zinafanana na huyu Nuru Okanga, na niko hapa kwa ajili hata kwa sababu mimi ni Mkristo, na Biblia inatuambia kwamba kama una ng'ombe unachunga na moja ikapotea, unawacha hizi ziko sawa, unaenda unatafuta ile. Sasa ndugu yangu niliona alipotea, na nikasema mimi nitakuja hapa nimbembeleze polepole arudi kwa serikali. Kule utaenda na nataka nitakupatia nafasi nini, sababu 10 za kuingia kwa serikali, na kama nitashindwa, wewe unipatie sababu 10 ya kunipeleka kwa Mnyoro, na ukinishinda na hizo sababu 10 mimi nitakufuata. Nikikushinda kwamba unifuate. So tafadhali ndugu yangu, umepotea, tafadhali rudi tusapoti serikali tupate maendeleo na tujenge Kenya.
Sasa mimi naitwa Moses Kigwathi hapa Mlima Kenya hapa tu.
Bas, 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 bas. Tumepokea huyu leo.
Na huku tunasema ni
Tuta.
Two term.
Bas.
10 bila breki.
10 bila bore.
Hatutoki hapo.
Mlima tunasema hivi sisi, Gachagua tuone, Gachagua tuko na mtu yako.
Wewe toa huku ndio mbaya.
Gachagua haya.
Gachagua unafaa ujue wewe sio kiongozi wetu.
Nyinyi mnafika hapa. Nyinyi mnaleta hapa.